Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare sio guys. Anyway, sasa basi kutokana na hiki kitu kinachoendelea nchini Kenya na hasa East Africa naweza kusema kwa ujumla baada ya mkaka anayejulikana kwa jina la Isaya Yunge kumposa binti wa rais wa Kenya. Sasa basi mtangazaji maarufu sana nchini Kenya Larry Madowo ameishia kuambulia matusi maneno baada ya kitendo cha kuonekana kwamba ameshuhudia sherehe hiyo, na hii yote imetokana kwa sababu Larry huwa against serikali kutokana na mambo mabaya yanayofanya dhidi ya raia. Lakini sasa Larry akawa ameposti picha hii hapa akiwa amesherehekea sherehe hiyo pamoja na hizi video kama mnazoziona hapo, akicheka akifurahi, ambapo ndio mtoto wa mheshimiwa rais wa Kenya alikuwa anafanyiwa engagement, anafanyiwa anaagwa, naweza nikasema sherehe ya kumuaga. Anyway, sasa basi akawa ameandika hivi: harusi tunayo, ongera sana, kinda chic to see my little brother Isaya Yunge get his bride. Akawa amemtagi huyo mtoto wa mheshimiwa rais Charlene Ruto. Anyway, sasa comment ndo hatari. Isaya akawa amekuja hapa ameandika amecomment, asante sana kaka kwa kushiriki na sisi. Anyway, sasa hapa watu wakaanza kumtukana kusema biggest brightest middle finger, we get it Larry, on carry on, always remember a lot of parents will never have a moment like you, like your friend's parent just did. One day you will be a parent and you will see this move differently. My people tukisonga, akimaanisha kwamba anamemtukana of course, amemwambia middle finger kwamba kwa saizi huwezi kuelewa kwa sababu sio mzazi, kama wazazi waliopo hapo kusherekea, lakini wazazi wengine hawawezi kusherekea kwa sababu kama mnakumbuka kuna watoto wengi wa Gen Z kwenye maandamano walifariki. Kwa hiyo hiki ndio kitu anachokiongelea kwamba hao wazazi hawezi kusherekea, lakini rafiki yako anaweza kusherekea hivyo bla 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 bla. Kwa hiyo anamtukana kwa nini anaenda kusherekea wakati naye alikuwa ni mmoja wa watu alikuwa anapiga sauti anakemea kutokana na mauaji yaliyofanyika. Anyway, mwingine akasema we have to acknowledge that Larry had a friend and we ought to respect that without judging him, all the best to newlywed, kwamba jamani, hebu tu acknowledge, tukubali kwamba Larry ana marafiki na tuheshimu hilo bila kumjaji. Akasema hongera kwa maharusi. Mwingine akasema huyo sio, kuna mtu hapa alikuwa anyway. Mwingine hivi, a journalist attending a family or cultural event does not automatically mean he has abandoned his professional principle. You can question his journalism, his choices or his reporting, but attending someone tradition ceremony is not evidence of bias. Huyu anasema kwamba mwandishi wa habari akiwa anahudhuria tukio lolote la kitamaduni au sherehe kama hivyo ambayo ni sio la kiofisi, haitakiwi mtu au watu tumjaji, kwa hiyo mwache. So ugomvi ni mkubwa, wengine wanamsema, wengine wanamsema jamani mwacheni, lakini moto umewaka. Mwingine hivi, someone keep adding fire. Anyway, yes, na mmoja wapo wa mtu ambaye alikuwa ame add fire pia ni huyu Ngugi, kama mnamfahamu dada anaitwa Ngugi, Lynn Ngugi, ambaye naye mwenyewe mtangazaji mkubwa pia, akawa naye ameandika hapa kwamba huwezi ukasema, akasema tired of this shit, maybe everything was an act from the very beginning. Sema kwamba labda toka mwanzoni ilikuwa kwamba anaigiza tu. Mtu huwezi ukasema kwamba oh, eti ni rafiki yangu anaoa, kwa hiyo nisherekee naye, wakati unajua fika kabisa huyo mtu ni muuaji, kisha mna shake hand kama hivyo. Hayo ndio maneno ya Ngugi guys. Anyway, Lynn Ngugi huyu hapa. Comment ni nyingi kama nilivyosema, wengine wamesema mwacheni, wengine wanasema hapana, all for the show, unaona ya. Kwa hiyo huyu akamwambia Lynn ni vile haukualikwa. Huyu akasema actually let's analyze this comment because you think it's a flex being invited to be in the presence of matters root. Anyway, sitaki kuongea sana mambo haya kwa sababu nisije nikafungiwa hii channel, but comment bado ziko hivyo hivyo, wengine wanakubali, wengine anyway. Wewe comment yako ni nini kuhusiana na kitendo cha Larry Madowo kuhudhuria hii harusi ya Rais Ruto na huyu kijana wa Tanzania. Wewe una comment gani? Comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Usio guys.